Hivi tunaweza kusema kuwa cheka anavyocheka.
Ameshajua swali lako.
Tunaweza kuutaja Kikao cha Family kama ni wimbo bora kabisa wa R&B Tanzania, yani kupata kutokea. Yani bora bora kabisa yani wa R&B yani. We know kwamba it's a classic song, lakini ile bora wa muda wote wa R&B Tanzania.
Tuanze na wengine hapo. Hapana, actually
This is just a topic. Najua okay. Tuko na Mabaga hapa. Mwanangu vipi kwanza?
Bwana shwari.
Mkubwa mwenyewe.
Mkanyenye mkanye sti mkazunga.
Okay. Tuanze na nani hapa?
Snox.
DJ Snox.
Yeah.
Snox, tell me, unajua hii ngoma Rama Dee unaifahamu eh?
Yeah.
Mimi nachokoza tu jamani, nachokoza. Nikawa nasema katika nyimbo zote za R&B Tanzania zilizowahi kutoka, huwa huwezi kuwa bora kabisa, yani tukaweka number one song, yani bora wa muda wote wa R&B Tanzania yani. Hatuwezi, hatuwezi kweli, hatuwezi.
Na kweli hizo zinaitwa chokochoko. Kwa sababu unajua Rama Dee kwanza ni mwandikaji mzuri.
Of course, yeah.
Alafu pia ni mtu ambaye hajawahi kuharibu.
Hajawahi kuharibu.
Ehe, na wimbo wenyewe pia yani unabeba hicho unachotaka kukipigania.
Mbona DJ Snox kama anaelekea hivi anasema unabeba hicho. Mimi nauliza tu swali. This Usijali ama Kikao cha Family ya Rama Dee sio wimbo bora ama je, tunaweza kuutaja huu kama ni wimbo bora kabisa wa R&B kupata kutokea? Yani ule bora bora kabisa, the number one R&B song, alafu nyingine zikafuata. Sisemi kuwa wala siwavunjie heshima wengine wala sivunjie heshima nyimbo nyingine, ila najaribu kuuliza swali langu. JB, mkuu wa majaji.
Unajua kila mtu na mtazamo wake.
Ehe.
Umeona eh? Kwa mwingine anaweza akaona ni bora, mwingine akaona sio bora, yani inategemea.
Okay.
Lakini kwa mimi ninavyomkubali Rama Dee, mimi nampa
Unaweza ukawa je? Mabaga Fresh kama ametoa 95%. Mimi nataka nisikie Masud.
I say, kwanza kwangu mimi binafsi, Rama Dee ni msanii wangu bora kabisa wa aina hii ya muziki R&B.
R&B, okay, yes.
Naamini kabisa wengine mnaowajua nyinyi kawapiga gap kubwa sana.
Okay. Ugomvi wa pili wewe.
Usicheke, usicheke. Mimi ndo nasema sasa, mimi naamini hivyo. Sawa. Yaani wengine mnaowapenda nyinyi, mnaowaamini katika aina hii ya muziki, Rama Dee kawapiga gap kubwa mno.
Okay.
Haijalishi ni kwa ukubwa gani kafanya muziki wake au ukilinganisha na hao mnaowapenda. Lakini kwangu mimi Rama Dee kwanza ni msanii bora kabisa wa muziki huu.
Twende kwenye wimbo.
Like, na wimbo huu sasa, kikao hichi cha familia, ni tatizo mpaka sasa
Bora wa muda wote. Bora wa muda wote sio?
kabisa.
Okay. Hansi, tuna sekunde kama ngapi hapa?
Kwangu kwanza Kikao cha Family no discussion, but Rama Dee alikuja baada ya Mr.
Kikao cha Family.
Paul. Yani kwangu ilikuwa ni nafsi ambayo ilikuwa baridi sana baada ya Mr. Paul.
Okay.
Of course, yani huwezi kuzungumzia R&B, huwezi kuzungumzia aina hiyo ya muziki Bongo ukataja Mr.
Bongo.
Paul alafu ukaruka kumtafuta mwingine ukamwacha Rama Dee.
Rama Dee, of course, yeah.
Haiwezekani.
Shout out to Mr. Paul, respect sana kwake. Napozwa?
Sasa hivi bila mtonyo unafikiri yani sio mapenzi ya kweli kama zamani, umeona?
Aya. Sio mapenzi ya kweli kama zamani. Okay.
Sasa unakuta wale mabwana walikuwa wanapiga simu kuanzia alfajiri mpaka kunaingia giza.
Bana, ya.
Basi nikwambia kuna redio moja kubwa na maarufu.
Kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka inafunga mwaka
Ile tokea mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ilikuwa inakaa namba 1 kwenye top 10.
Ndio.
Na sidhani kama kitu hicho kimetokea tena yani.
haijawahi kutokea, na sidhani hata kama wenyewe hiyo redio
Mtulize imekaa namba 1 yani.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
sidhani kama inakumbuka hicho kitu, lakini sisi tulikuwa tunaifuatilia.
Bana. I say.
Unaona?
So hii ina maana ilitengeneza rekodi basi kwa.
Kama watakuwa na kumbukumbu zao
Sana.
Yeah.
waingie.
Okay. Okay.
Hatari hatari.
I say. Mwaka mzima sio mchezo. Na ndo nakwambia.
Hao watu hao ukiwataja Timbaland,
Yeah.
yani ukisikia sasa kumbe
Wakipiga simu wanafanya
Wanataka hivyo yani.
ndio.
usiwe mchezo sasa hivi hamna mshamsha.
Yaani ilikuwa eka eka yani. Watu wanashindana wanagombea line.
Masudi anacheka hiyo ndio. Alafu akiongea anaongea kwa speed
Hatari.
Sasa
yani.
Hello, long time kulikuwa kuna raha sana
Sana.
Basi wale watu ukiwashirikisha bwana.
Alafu nasikia line za simu yani zilikuwa ngumu kupatikana ila wao wanapata wao.
Wao yani augusta unase.
Utafikiri yani kama wameitengeneza wao yani.
Alright, sawa sawa. Sasa this time ndo tuna tayari mtulize, lakini this Mabaga Fresh yani yenyewe kabisa. Nyinyi mlianzia wapi na mwaka ulikuwa mwaka gani hasa ile kukutana ile mbaya na mkasema sasa this is Mabaga Fresh na ile jina likazaliwa pia la Mabaga?
Sisi bwana kwa mara ya kwanza kabisa tumekutana shuleni.
Ah, okay.
Ni 93.
1993 hiyo. No, sio mchezo.
Kipindi hicho
Mabaga mmekula kula chumvi miaka 28 hiyo kwenye game.
Tuko unajua sisi tulikuwa tunasomea mambo ya ufundi na kile chuo kilikuwa kinachukua watu wenye ulemavu tu.
Okay. Ah.
Kwa hiyo tulikuwa mambo ya ufundi na
Ndio.
Na sekondari.
pia kulikuwa kuna sekondari pale pale. Kwa hiyo unasomea ufundi asubuhi mpaka saa 8, saa 9 unaingia kwenye masomo ya sekondari.
Okay.
Kwa hiyo tukakutana pale.
Okay.
Bwana mimi mtaalamu mzuri sana mambo ya welding ya fabrication, mimi natandika, mimi ukiniletea chassis na kuondolea basi ambalo wewe unapeleka abiria mikoani.
Ah. Wacha bwana.
Na ukitaka sofa, ukitaka vitu vizuri nini, mafurniture, mkuu wa majaji hapa fundi mzuri sana wa carpenter.
Bwana.
Tuna vyeti vyetu wenyewe.
Kwa hiyo ndio mlikuwa mnasomea yote kila mmoja.
Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavisomea. Kwa hiyo pale tukakutana, bahati nzuri pale shuleni sasa mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya michezo na burudani.
Safi sana, hongereni pia ya. Okay.
Ndugu yangu naye ndo alikuwa mmoja kati ya wanakamati. Kwa hiyo utakuta yale nani shughuli za shuleni pale kipindi kile nkonjela nkonjela sijui nini zile, sisi ndo waandikaji.
Yeah. Okay.
Sasa baada ya kumaliza 94 ile chuo nakuja kumaliza na sekondari, kurudi mtaani sasa. Mkuu wa majaji akaniambia, ndugu yangu wewe, unajua siku anaandika sana mashairi kule chuo. Sasa haya si ndo haya kurapu haya kiki kiki kiki, mshikaji nipe kiti tena kwa mikiki hata kama siko fiti sijui nini.
Kwa kipindi kile yeah.
Tunaona sasa haya sisi tunayatengeneza.
Nani?
Okay.
Tukiangalia kipindi kile kina Saleh Jabir zile sijui umeona bwana.
Yeah, Saleh Jabir, yeah, sure.
Ndio hizo amenikuta GWM zile, umenikumbusha mbali.
Yeah. Yeah.
Niga na Batuka.
Kwa hiyo ndo mkaanza ku join forces.
Kwa hiyo yani tukaanzisha kundi yani kipindi hicho tulikuwa watatu.
Okay.
Na kuna mshikaji wetu mmoja sasa hivi naye ni marehemu, ni wale watu wafupi wale. Alikuwa anaitwa Stacha Cool.
Okay.
Kwa hiyo
Ah. So Mabaga mlikuwa watatu kumbe.
Hapo kabla Mabaga yani.
kabla kuweka Mabaga
Kabla Mabaga.
Yaani jina Mabaga hapo alipo.
tulikuwa na
Ah, all right.
Hapo kipindi hicho wanaitwa GRG.
DRG,
GRG ambayo ilikuwa anasimama kwa jina
Distance J Rappers Group. Yani Distance J ile zamani majina Kiingereza
Kama mlivyosema zamani majina.
mafupi yalikuwa Kiingereza ya.
yani. Distance J ilikuwa vipi? D ni kwamba disabled.
Ah, disabled, yeah.
Star ni yule bwana kwaitwa Stacha.
Okay.
Zoo mimi Zungu la Unga DJ Snow. J JB mkuu wa majaji, alafu Rappers Group.
JJ okay. Okay.
Umeona sasa kwenda kwenda wajua watu wafupi hawa yani kama inavyojulikana kwamba ni watu fulani wabishi wakorofi hatari.
Watata.
Alafu sisi ndo tulimpa heshima kwa yeye ndio bwana. Yani ndio mkuu wa kundi.
Mkuu wa kundi ya. Okay.
Kwa hiyo sasa yeye bwana kwenda kwenda akawa mkorofi kweli kweli, mwisho akasema mimi najitoa nataka nipambane na nyinyi sasa.
Du.
Unajua yeye alikuwa mtoto mmoja kutoka Manzese. Sasa unajua watoto wa Manzese walikuwa korofi.
Okay.
Kwa hiyo bwana akajitoa akataka bwana nyinyi mbaki wawili, mimi nakuwa peke yangu, alafu tufanye ushindani sasa.
Bwana.
Umeona? Sasa pale sasa ndio sisi sasa tukakaa tukaanza kusema sisi tujiiteje sasa.
Yeah.
Ndio mkuu wa majaji hapa akasema bwana unajua sisi si walemavu. Sasa tusilete mambo ya uzungu sana. Usiona wenzetu wanajiita magango hawa.
Yeah.
Sisi yani sisi mabaga, yani kitu kisichofaa, yani kama makapi, mapumba hivi. Lakini tuweke fresh mbele.
Yeah. Okay.
Kwamba Mabaga Fresh, na tukachukulia hivyo kwa sababu zamani sisi watu wenye ulemavu ukienda Kariakoo pale kwa Wahindi unaenda kununua kitu, ile unaingia tu kwanza muhindi anaibuka na senti 20 au sumni. Unasikumbuka sumni eh?
Yeah, so
Anakupa yani anajua wewe umeenda kuomba yani.
umeenda kuomba ya do sure.
Kumbe yani wewe umeenda kununua vitu, unaambia sitaki hiyo hiyo unauzaji hiyo.
Umeenda yeah.
Ndio kwa maana tukaweka Mabaga Fresh.
Okay, yeah.
Umeona baada ya pale sasa ndio tukaanza harakati sasa za kuandika hizi nyimbo zetu kama hiyo Mtulize, Mabaga Fresh, tupo kamili nini, lakini sasa pia sikuwa tuna Walumendago ile.
Tupo kamili ya. Yeah, Walumendago.
Tayari kuna watu tulikuwa tumewapanga kwamba Mtulize tutafanya na Juma,
Okay. Aha.
Kiokote tutafanya na Kalama.
Kulikuwa kuna ngoma moja ilibidi tufanye na mwanetu mmoja anaitwa Muibu, nafikiri unamjua, Chopoti Katili. Chopoti na Juma wote wanasoma shule moja Sekafa.
Okay.
Chopoti sasa ndo katoka, Chopoti anatamba shule nzima, wana nyimbo yao ile walifanya na marehemu Rupo zile wanaita Mambo si Mambo.
Mambo si Mambo.
Ehe. Sasa baada ya sisi kuondoka na Juma kwenda kufanya kazi, Juma sasa ndo kachukua nchi pale, kachukua kijiji chote Sekafa pale. Yule bwana hata masomo yenyewe aliacha.
Alivyoona Juma akachukua kijiji.
Alivyoona Juma akachukua kijiji, yule bwana masomo aliacha na shule tena bye bye.
Bwana.
Umeona? Kwa hiyo baada ya pale sasa ndo zikaanza sasa zile neema sasa kupeleka ngoma radio.
Okay.
Afu uzuri kwamba yani kipindi kile nyie mnafuata ngoma redioni.
Yeah.
Sio nani studio, sio kwamba sisi huku wasanii tunahangaika kupeleka ngoma.
Studio.
Mtu akisikia tu kwa piku na watu wamemwaga mzigo. Pia anapigia wenzake tu, jamani kuna jamaa wapo.
Okay.
Njoeni msikilize. Akisikiliza nyinyi mpo nyumbani msikia ngoma iko radio.
Ngoma ishalia ya.
Yani
Na nasikia pia alikuwa na tabia ya kuwa ye mwenyewe tu anazipeleka yani, kwa sababu yani ilikuwa yani ndo utaratibu yani kwamba yeye ndo yeah.
Yani ndo ilikuwa hivyo zamani. Sio P, hata kwa Master J.
Yeah.
Yani sisi hata ile tunataabika.
Yeah.
Yani tumekaa home hatuna hili wala lile.
Lile.
Tunasikia tunataabika. Sasa mwanangu ngoma ishaachiwa. Yaani hatujaambiwa ama bwana ngoma tunaiachia au vipi yani.
Yeah.
Umeona? Ni tofauti na sasa hivi sasa.
Okay. Sasa hivi inakuwa kidogo mambo yamebadilika sana.
Sana, sio kidogo, yani zaidi ya sana.
All right. Safi sana. Kwa hiyo ukiachana na hayo, kwa sababu makundi yalikuwa yako mengi wakati mnaibuka na nini, kundi gani lilikuwa mpinzani wa Mabaga Fresh? Ama nyinyi mlikuwa, sababu najua pia mlikuwa mna hiyo zari la kupendwa na kila mtu, lakini labda kulikuwa na upinzani ambao tulikuwa hatujui.
Yani sisi kiukweli yani tulikuwa hakuna kundi ambalo yani kwamba tunalihofia wala kuliogopa kiukweli, hiyo moja. Isipokuwa tu tena tulikuwa tunapenda sana yani tukutane na yale makundi ambayo yani yanaonekana yao ndo makali
Yako juu yani.
Kiushindani, au sio?
Kiushindani, ili tuone sasa itakuwaje kati ya sisi na wao.
Yeah. Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo isipokuwa tu kwamba tulikuwa tunawakubali wenzetu.
Okay.
Umeona? Kama Gangwe Mob walikuwa wanatupa changamoto.
Gangwe.
Kwa sababu sisi tukiachia kitu naona kwa kama vitu fulani wanavijibu hivi.
No.
Yeah, kweli.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo tukaona sasa ile inazidi kutupa sisi changamoto ya kufanya kazi za kueleweka zaidi.
Okay. All right.
Umeona?
Sawa sawa.
Lakini tulikuwa hatuna hofu na kundi lolote yani.
Okay. Mlikuwa washikaji sana na Nature, lakini ishawahi kuripotiwa kuwa mlikuwa mna kabifu fulani na Inspector. Ni kweli mshawahi kukosana na Inspector somewhere ama? Na kwamba kuna lines zetu mliwahi kumcharaza Inspector kidogo.
Unajua nini? Watu walikuwa wanafuatilia sana ngoma za Mabaga na ngoma za Gangwe. Ngangari.
Hii mmemdisi Inspector.
Wakati wao walikuwa na Gangwe Mob ngangari.
Ngangari naikumbuka, msawani mgumu hataki unadumu.
Ngangari. Ngadumu.
Naikumbuka.
Umeona? Kwa hiyo watu wakawa wanasema hawa bwana hawa kuna kitu tu.
Yeah. Lakini sasa hizi nyinyi watu wazima mnasema hakukuwa na kitu, ila kipindi kile. Sasa hivi unajua si time imepita. Unajua kati the most interesting thing ambayo nikiwa kwa mfano nikiwa hapa na member wa East Coast na nikiita na member wa TMK pia wanakuambia si tulikuwa fresh, ila kipindi kile zilirushwa chupa kule kwenye show siku ile bwana, hapo wanakuambia chupa. Okay, sawa. Tupo Kamili pia ilikuwa ni bonge la dubwana hili. Ni production ya Master J, eh?
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa napenda jinsi production yake ilivyoenda na jinsi ambavyo kuna baseline moja tamu sana ya Master. Baada ya hapo lakini mambo yenu na kina Inspector yalikuwa yako fresh, si ndio eh?
Yani kutwa tunashinda maskani moja.
Yani fresh tunashinda pamoja. Yani pamoja na nyimbo hizo zote tunatoa na wao wanatoa. Lakini story kama kawaida yani ile, na hakuna hata aliyomwambia mwenzake kwamba labda bwana nyie mmetufanyia hivi, nyie hamna.
Yani
Okay.
Yani kila mtu anaachia kazi afu ile maisha yanaendelea.
All right. Okay, sawa sawa. Hivi wale jamaa wanaitwa Wagumu Weusi Asilia wale, hamkuwa na mahusiano nao wale? Maana nao walikuwa katika nyakati hizo hizo na
Ni kweli unajua sisi tulipata bahati moja.
yeah.
Unajua sisi maskani yetu ilikopo pale chuo cha Bandari.
Yeah.
Tandika pale.
Tandika kwa mzee Traveler huko.
Mwembe anga kwa juu pale.
Yeah, sure.
Umeona sasa unajua Watu wengi sana walikuwa wanakuja maskani pale. Unajua si unajua ule ucheshi au taasisi ndio wale wenyewe machakalamu.
Yeah. Of course ndio mlikuwa mna Iran Temeke mnawakilisha, au sio?
Umeona, kwa hiyo weusi wagumu asilia nao walikuwa wanatia timu pale.
Yeah. Yeah. Walikuwa wanatia team pale.
Wanatia timu pale, kila kitu tunapeana madini, yani ilikuwa safi kabisa.
Okay. All right. Sawa sawa. Kuna mwanetu mmoja anaitwa Travel hapa, yuko zake Italy hapo. Yaani anasisikia hizi anakumbuka kwao Mikoroshini. Wewe mjomba si uko Italy, tulia saa hizi kwanza huko.
Baba Martino.
Baba Martino. So ndo kama hivyo, unajua nawakumbusha watu ambao wako mbali na nini.
Sana. Yani kwa kweli kwa watu wengine waisikia hivyo wanakumbuka mbali sana.
Yeah.
Yani wanakumbuka hata matamasha kipindi hicho.
Yeah.
Mtu anakumbuka pengine kipindi hicho da kuna kitu fulani alikuwa anafanya.
Yeah, kabisa.
Umeona hata si wenyewe hapa sasa hivi yani da tumekumbuka mbali sana yani.
Yeah. Umeona? Hizi tracks bana, wakati mwingine unaweza ukataka hata kulia hizi.
Kabisa, sio siri.
Zikianza kuachiwa hapa na vitu kama hivyo.
Kabisa, ni ukiangalia na muziki sasa hivi unavyokwenda, unaweza ukalia kweli, lakini sema ndio hivyo.
Yeah. Yes, kabisa. Sasa kuna wakati huu pia nataka kufahamu because tutaisikiliza hapa tunataabika pia, lakini na hii maisha ya Kisela, there was something ambayo kama watu wengi walikuwa wanazungumzia maisha ya chini kabisa, maisha ya umaskini na nini.
Yeah.
And nataka kujua hata hizi nyakati ambazo mlikuwa mastaa wakubwa, tayari Mabaga Fresh anajulikana, okay, shows zinapatikana, lakini bado maisha yalikuwa yako tough kama ambavyo yalikuwa, ama kidogo yalikuwa yanabadilika, lakini mlikuwa mnawawakilisha wenzenu ambao nao walikuwa bado hawajapata hata umaarufu na vitu kama hivyo.
Unajua nini?
Yeah.
Kwa kusema maisha kubadilika, sisi hatujawahi kubadilika maisha.
Okay.
Isipokuwa tu kulikuwa na unafuu fulani.
Yeah, sawa sawa, sawa sawa.
Umeona? Lakini ule unafuu wetu au kutufanya sisi tuanze kuwaongopea watu. Yaani sisi hatukutaka ile kuwaongopea watu. Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi sisi yaani tumechoka, lakini omba mtu hauwezi ukatuandika Mabaga Fresh sijui amechoka na nini sijui amefulia sijui nini.
Kuondoka kwenye uhalisia. Yeah. Yeah. Yeah.
Huwezi, sababu hatukuwa na maisha yale ambayo ya kutufanya sisi sasa hivi tuonekane eti
Ya majigambo
Yeah.
tumechoka.
Yeah, okay.
Umeona?
Yeah, kwa mko katika standard ile ile, mambo yanaenda na mengine yanaenda.
Lakini sasa tatizo unakuta mtu mwingine ishatoka basi tena hata nyimbo zake unakuta sijui nini mkoko sijui nini hivi na hivi.
Yeah.
Sasa uhalisia haupo.
Uhalisia unakuwa haupo.
Sasa mwisho wa siku ndo unakuta akionekana anatembea na ngonde anaonekana jamaa vipi?
Yeah. Bana Bamorua vijana sasa hivi wanaelewa ngondi lakini au tumewaacha?
Lazima uandikwe. Na kweli hilo nalo neno.
Wanaelewa?
Kwa mmewaacha Ngondi TZ11.
Bana kutembea kwa ngondi maana yake unatembea kwa mguu yani.
Na hata
Ndio.
TZ11.
matamasha kipindi hicho. Yaani umejitahidi umepanda daladala.
Yeah.
Kipindi hicho bills pale. Ukipanda daladala basi ujue ndio umepanda taxi. Lakini wengi walikuwa ile mtu anakanyaga. Na ikishaisha show pale alfajiri ile, yaani unakuta barabarani watu hao.
Kweli bana. Kweli bana, kweli.
Mdogo mdogo.
Stories za wasanii wengi kama kina Inspector na nani, mtu anatoka Temeke anaenda Mwenge kurekodi. Hizo stories zilikuwa za kawaida sana.
Ni kweli.
sana.
Mimi kuna sehemu nishabebwa na yeye na GWM wale LWP.
Bwana.
Yani tulienda kupiga show Segerea ile ya kipindi kile.
Na LWP.
Sasa kukatiza kutoka kule Ukonga wanaita nini ile airport ile?
Airport kule.
Unakuja huko njia panda ya Segerea, unakuja unashuka lile bonde, walimbeba huyu.
Yeah.
Kwa sababu kuna mabonde afu unatakiwa upande vilima, afu unatembea afu usiku.
Alafu unatembea.
Kwa hiyo ikashindikana kidogo.
Watu wakaniweka begani.
Atatuchelewesha huyu.
GWM sio KR nini wewe?
Nani? LWP.
LWP.
Slaughter.
Kina Slaughter.
Slota.
Bwana kina Slaughter pia wanetu wale nao tuna mpango pia wa kualika bwana wazee wa mke wa mtu sumu. I say hiyo ni story ambayo inavutia sana.
Sasa hivi mtu
Bana tunataabika, moja kati ya joints ambazo zimesumbua na mpaka leo zikipigwa watu kila mmoja na kumbukumbu yake. Mshikaji wangu Sani hapa, director Sani amekumbuka jinsi kina Joti na Mpoki walivyofanya. Moru amekumbuka kumbukumbu yake.
Yeah. Noma sana.
Bana hii ilikuwa hatari hii bana.
Hii bwana yani imetuweka duniani yani.
ni zaidi ya hatari.
Yeah.
Hii zilishatoka za mtule ze sijui tupo kamili nini.
Yeah, okay. Yeah.
Ukaja ukimya fulani hivi.
Ulikuwa kuna ukimya ndio mkaibu.
Kwa mwaka mzima.
Yeah.
Kutoka 2000 nini 2002 2003 ndio ikaachiwa hii.
Yeah. Ndio ikaachiwa hii. Kwa hiyo hii ngoma ina miaka 18.
Yani ikawa baraa kubwa.
Ilikuwa balaa, of course ilikuwa balaa.
Yani
Tunataabika ilikuwa haishikiki.
Naamini kama Mpoke anasikiliza saa hizi, anakumbuka mbali sana.
Mpoki na Joto wakafanya mambo yao pia, sio?
Yani wanakumbuka mbali sana.
Of course, yeah. So hii ilikuwaje? Maana message pia ilikuwa ni ya kusikitisha and then mkaachia na video pale na video ndo ilitamba zaidi, sio?
Sasa hii unajua ilikuwaje?
Yeah.
Baada ya kutamba sana kipindi kile mtulize nini, tukakaa kimya kwa muda.
Yeah.
Ukimya wetu kweli ulikuwa wa mitaabiko.
Yeah. I say.
Yani ulikuwa wa mitaabiko kweli yani. Na ndio maana ukawa ukimya umepitiliza.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku tukaipata idea ya tunataabika.
Tunataabika, okay.
Umeona? Kwa hiyo tukapiga, na hata hivyo pia katika kurekodi sisi tulikuwa tujapanga turekodi tunataabika.
Eh?
Tumeenda tulivyopata chance ya studio hatukupanga kurekodi tunataabika.
Hii mlirekodi wapi?
Kwa
Kwa Master J.
Kwa Master tena.
Master J.
Okay.
Lakini tumeenda pale, lengo letu si turekodi nyimbo nyingine.
Tumeenda kwa Master J.
Okay.
Kulikuwa kuna remix ya Tupo Kamili.
Tupo Kamili.
Ah, ilikuwa remix ya Tupo Kamili.
Umeona, lakini Master alivyotusikiliza akasema ta nipeni kingine. Tukatoa dude letu lingine. Akasikiliza akasema hapana, kama manne hivi, leteni nyingine.
Leteni nyingine.
Baadaye yani kama kupeleka tu bwana, da ngoja kuna nyingine hii hapa hii kumwimbia, akasema sasa humu ndo kwenye
Imepigwa hii. Alafu hii tulikuwa tujaiclaim sasa. Yaani tumemwimbia makaratasi. Akasema sasa hii ndio nyimbo sasa.
hii ndio ngoma yani.
Eh bwana, of course, yeah, okay.
Alafu bwana karatasi lake yeye kashalisahau nyumbani.
Hii ndio ngoma. Nimeliacha.
Sababu tulikuwa tujaipangia kuirekodi.
Yeah, sure. Na kipindi kile mwanangu sio mambo ya kuandika kwenye simu, ndio hivyo unaandika, unakuwa na daftari karatasi yani.
Na Master anatuambia hii humu ndani wakimaliza hawa watu
Itabidi leo hii.
Eh.
tuna rekodi ngoma hii.
Okay.
Tengeneza biti mnaingiza sauti kabisa.
Eh bwana.
Itabidi bwana atoke arudi homu kwenda kuchukua karatasi lile.
Ikabidi mimi niondoke.
Eh bwana. No.
Kukamata vesti ile kurudi nayo studio tena.
Eh bwana.
Kurudi pale kama saa moja moja hivi tukaanza kutengeneza. Alafu kitu kingine cha maajabu, biti tulitengenezea ngoma hii
Eh.
Sio hii.
sio biti hii ambayo watu wanaisikia kwenye hii nyimbo.
Master alivua ina maana.
Master aliyevua akampa
Saidi Komorie.
Okay.
Komorie vocal akapigia juu yake. Alafu ile biti yetu sisi akapewa marehemu John Walker. Ile walimu tuna hali ngumu, walimu.
Ah. Ndio ilikuwa ile kumbe.
Ile ndo biti ambayo sisi tunaimba imba, Master anatengeneza.
Eh bwana. Na ile nayo ilikuwa hatari ile beat eh.
Umeona?
Eh bwana, hii exclusive kabisa eh.
Kwa hiyo Komorie alivyokuja kuweka mkono, Komorie alivyoweka mkono Komorie, yani ndo kama zimeletwa baraka zote yani.
Eh. Yeah, nimesikia vinanda vinanda fulani hivi vya kumbe alikuwa Saidi yule.
Shindo amana.
Wapi yule jamaa?
Saidi Komori ne? Eh, bwana si wenyewe tunamsaka. Tunataka tumpate yule kwenye The Classic.
Kabisa.
Yuko nchini kweli?
Bongo Flava haijakamilika bila Saidi Komori bwana.
Mara ya mwisho mimi nilisikia yuko Ufaransa kwa bi mkubwa wake.
Alikuwa huko Faransa. Eh, na jamaa ametisha sana, amefanya kazi nyingi sana. Alafu pia naye mwenyewe alikuwa ni mwimbaji sometimes anapiga piga ma chorus na nini. Yeah.
Sasa unajua tatizo mziki wa sasa hivi unakuta yani mashabiki washatekwa na kupotoshwa.
Yeah.
Yaani kwamba mziki wa sasa hivi watu wanapenda kupotoshwa. Hawapendi leo ukweli yani.
Yeah, sure.
Umeona? Yani kuwapotosha kwamba mimi napenda mademu nini, basi wao ndio ile.
Yeah. Wanaemorua sasa.
Sasa utamtu ambia pombe tamu. Sasa
Kwa hiyo tuna ni kusema tuna udhaifu wa kimashairi, si ndio?
tuna udhaifu wa kimashairi kiukweli. Alafu isitoshe pia unakuta eti msanii anasifiwa video.
Yeah, okay.
Da, jamaa akatoa video kali. Ati naye anafurahia.
Lakini audio kumbe haija.
Furahia mashairi makali. Lakini zamani mtu alikuwa na jamaa wametoa mashairi makali kino.
Yeah. Yeah, sure.
Yaani nyimbo yao mwanangu wa mashairi kuyasikiliza, mashairi makali kishenzi.
Sawa sawa.
No.
Lakini nyinyi bwana mlikuwa pia kuna sifa moja, yani mlipata kushirikiana na wasanii wengi sana. Sijui kama mnaikumbuka hii bwana, hebu ngoja niicheze hapa kidogo, au sio bwana? Hii inaitwa Nje ya Ndoa, Balozi Dola Soul featuring Mabaga Fresh.
Ana mke mmoja wa pili nje ya ndoa.
Najua haya wazee wanacheka, matatizo ya ndoa bwana yalikuwepo miaka hiyo na mpaka sasa tuko nayo. Kwa hiyo hii nyundo inaendelea kuishi mpaka kesho, sio?
Vitu endelevu. Na ndio muziki wa zamani uzuri wake.
This story bwana, ilikuwaje na Balozi hii? Maana Balozi bwana alifanya kwa muda mfupi sana, lakini katika watu mliobahatika kufanya naye ni nyinyi bwana, unaona eh?
Unajua Balozi bwana alitokea kutukubali sana.
Okay.
Yeye, yani kundi lao zima la Diplomat.
Diplomat, yeah, sure, yeah.
Yeye akina Saigon nani. Kwa hiyo kwanza tukamchukua sisi kwenye albamu yetu ya kwanza.
Yeah.
Tukatengeneza naye ngoma inaitwa Utatanishi.
Okay.
Kwa hiyo sasa na yeye alivyokuja kutoa nyimbo nini albamu yake, Akatutafuta, tukatengeneza hii Nje ya Ndoa.
Albamu yake. Okay. Alright.
Hii ndio ilikuwa kwa Master J. Wakati tunatengeneza hii ngoma, da, Mwenyezi Mungu naye mweke mara pema Mzee Kimalio. Babake Master J alinyanyuka yani.
Babake Master mwenyewe.
Akasema hii ndio nyimbo.
Wacha bwana.
Hii ndio nyimbo yani.
Master alikuwa anatuambia babake alikuwa yani hataki kabisa mambo ya muziki, lakini baadaye akaanza kwa nini aliwakubali yani.
Kabisa. Yani,
Yani mimi nakwambiaje, sio alichokwambia Master kwamba alikopo amekuongopea. Sisi kwa mara ya kwanza tunakutana na Master J, tunaenda kuomba kurekodi. Master atuambia mimi baba hataki mabongo flavor, mimi natengeneza gospel tu ndani.
Okay.
Umeona bwana? Lakini ngoma hiyo tunafanya na Barozi, yule mzee alisema hizi ndio nyimbo. Umeona?
Bwana, yeah.
Sasa kingine cha maajabu ya hii nyimbo, sisi tukaiandika. Tukarekodi. Baada ya pale hatukuwa nayo hii nyimbo. Barozi akawa anazindua albamu yake Zanzibar.
Okay.
Akatoa bwana mimi nazindua wiki ijayo, nimewaweka fresh fresh. Anatufuata sisi leo jioni, kesho tuondoke. Afu kesho kutwa ndio show. Ndio ametuletea ile nyimbo ile.
Bwana.
Bwana ile ngoma hii hapa nishaitoa, sikilizeni.
Ehe.
Umeona bwana? Kesho yake sisi safari mpaka Zanzibar. Katupokea pale, tuko hotelini nini, kaleta radio, anatusikiliza kama yale mashairi tushaweka kichwani kwa sababu bwana kila tunavyoenda ikifika sehemu mtu umekwama, kila tunavyoenda kila sehemu umekwama.
Mnakumbuka.
Balozi akasema dufu, si itakuwaje show? Sasa kwenye show sasa. Muda wa show umefika, zimepigwa show, zamu yetu sasa na yeye sasa, afu ngoma ndio hiyo. Afu ni beat, hatutaki nani.
Kipindi hicho hamna playback.
Yani unaimba kwenye beat, hamna sijui weke nyimbo kufuatisha nyimbo.
Unaimba kwenye beat, yeah. Yeah.
Beat yani beat chorus. Basi likawekwa pale. Bahati nzuri mtu wa kwanza mimi. Balozi sasa anaruka na nani anasikilizia huyu Snox anakwama wapi? Baba mwanzo mwisho nimegudua. Yani imekuja kachanganyikiwa yani ile
Mkalikumbuka hapo.
Umeona?
Yeah.
Kaja mkuu wa majaji naye ya kwake kagudua yote kanyosha.
Kanyosha.
Yeye ya kwake kaimba verse mbili. Nani kaimba mistari miwili.
Laini mbili.
Kasahau kapotea yeye. Kapotea yeye baadaye sema da wanangu mlinichanganya maana mlivyopita yani da mpaka mimi nikawa nashindwa niimbe nini.
Okay, I see.
Kwa leo umenikumbusha mbali kweli, afu nyimbo hatuna hii.
Hii
Haki ya Mungu mimi nishamtafuta nani balozi.
Unajua
basi mtaichukua.
mziki wa zamani ulikuwa ni mziki wa show.
Yeah. Okay.
Yaani kwamba wasanii wengi zamani tulikuwa ni watu wa show. Umeona? Na ndio maana watutumii sijui stage show, sijui upo na madensa sijui nini inakuwa.
Yeah. Yeah.
Hakuna, yani wewe mwenyewe ukisimama pale umesimama, wewe mwenyewe ndio dancer, wewe mwenyewe ndio muimbaji.
Unakinukisha.
Alafu unatumia beat.
Naona.
Okay.
Unajua Jabiri ikoje? Kuna mtu mnaweza mkachonga naye michongo yani. Sasa kwenye kulipana ndio inakuwa shida. Anaomba bwana wewe kunywa bia mbili hapo, hapo mambo mengine tena sawa usikonde. Nipe changu kwanza ndio tuanze kuchonga.
Eti kwanza anaanza mambo ya kunywa bia mbili kwanza ndio.
Umeona? Anaanza anataka pale akuweke nini apate mi pointi 3 yeye peke yake tu.
Yeah.
Umeona bwana?
Eti pointi 3.
Wewe nipe tu 770 yako.
Nipe changu yeah.
Sitaki tena mambo ya nani afu baadaye tuanze kukatana huko
Hiyo buku wala sitaki.
Yeah, sure.
sijui nini. Wewe lete changu 770 tu, wala usinipe buku.
So this ilikuwa ina reflect labda na maisha ya kipindi kile na mapromota make wasanii na mapromota, story nyingi sana za watu kuzimana, sio?
Mtaani ndo zilivyo.
Mtaani ndio hivyo.
Okay. Yeah, kwa hiyo mshawahi kutokea mkaumizwa kana nyinyi pia na mapromota?
Baba tena nje ya mkoa.
Bwana.
Tushalizwa sana.
Mwanza hiyo baba.
Ilikuwaje?
Tena mtu anakukataa yani. Kwani nyinyi ina maana mimi ndo niwapigia simu?
Mimi ndo niliwafuata. Mimi ndo nilipigia simu.
Bwana.
Mimi ndo niwafuata. Bwana.
Lakini Mungu na wanadamu yani.
Wewe ndio umemtuma mtu atufuate sisi. Na tumekuja, wewe ndio unatudumia mwanzo mpaka mwisho. Umeona?
Lakini kwenye mapato anazingua.
Kwenye mapato ile da. Kaona fresh.
Sure.
Sisi tukamwachia Godi. Lakini bahati nzuri kutokana na kuishi na watu vizuri.
Lakini tu hawa wakina Philibert Kabago hawa tumetoka kuwazungumzia
Kina Kabago ya.
Hawa netu sana.
BWV hawa wanetu sana yani.
Okay.
Umeona pale na washikaji wengine kampani zile, tukarudi utafikiri hata ile angetugia yeye pengine ingekuwa ndogo.
Bwana.
Hawa kina nani Zizu hawa? Huwezi amini Zizu sika tuchukulia ndinga tumepa Nairobi. Umeona
Kwa hiyo baada ya pale mkapata tena nani nyingine, sio?
yani ilikuwa yani kama katufungulia neema tu. Yes aliona hawa.
Kwa mkapata show zaidi na mambo mengine yakafunguka.
Alafu sasa alichukua sisi na Unique Sisters. Wenzetu wale kawa keshi, sisi tena msalala yani.
Sababu ina Unique walikuja familia mzima, mama nani nini. Kwa wale wakalindwa fresh.
Wakaona hapa tukiwazingua hawa msala wake mzito.
Sasa sisi tena TMK
Ila wazee wa 770 wakaona wawazime. The Classic mchana huu. Sasa wazee, jumla album zilikuwa 4, si ndio? Album zenu au zini tatu? Make
Ya kwanza ilikuwa inaitwa Utatanishi, ambayo ndo Mtulize, ikaja ya pili Gumzo ambayo ndo kwa Tunatabika, ikaja ya tatu Tumebadili Mwelekeo, ndio hiyo analeta pause au tatu tu.
Tumebadili mwelekeo. Ni tatu.
Ni tatu.
Zingine zikafuata.
2006 mlitaka kuachia album ambayo Jeuri ya Fedha ilikuwa iitwa, sio?
Single Lakini
Haikutoka.
wala kumbukumbu baba.
Yeah.
Haikutoka, ingawa kazi zilikuwa zimekamilika
Haikutoka.
Yeah.
na nyingi alizitengeneza Lamaa, sema tukawa
Lama, okay.
Kompyuta ikawa imezingua, ikawa imefutika.
Kwa hiyo ile Jeuri ya Fedha ikutoka ise.
mzigo mwingi ukawa
Jeuri ya fedha akilala hataki amshwe. Chakula kikibaki lazima kitupwe. Hana weekend wala sikukuu, kila siku lazima akajirushe.
Bwana.
Ana change pamba hata kama safi sio mpaka zichafuke.
Umeona sasa hiyo bana inatakiwa itoke bwana.
Sasa ikitoka sasa hivi haitoweza kutusua.
Nyinyi sasa hivi nyinyi msiseme hivyo.
Kwa sababu ni vitu vya ukweli, sasa hivi watu hawataki ukweli. Mimi tunakwambia amini usiamini.
Nyinyi msiseme hivyo bwana. So kwani sasa hivi ina maana nyinyi mmegoma kabisa kuachia madude wazee?
Labda tuje kama wao wanavyotaka wao, lakini kwa staili hiyo sasa hivi hatuwezi tukatoboa.
Kama wao vipi kupiga mapiano sio?
Na yani ile
Nataka kuuliza hiyo, wao wameenda mapiano nini?
shombo shombo fulani ambazo
Kwa mfano kama miezi kama mitatu minne hivi au mitano, kuna ngoma tumeiachia na tunaita Hatujakata Tamaa.
kuna kazi tuliachia pa no.
Okay. Okay.
Lakini
Sina bahati ni nazari ila sio la mentali. Saluti mnaonikubali, michezo dili za hatari.
Okay.
Sibahatishi kama kamari, nani dem nani kidume. Ikiwa mapambo ya kike ndo tunajilemba wanaume, wengine mnatoboa pua kipini, mnavaa eleni kichwani, mnasuka nywele.
Oho, oho.
Kuna utofauti gani kati ya dadako na wewe? Na kama ikiletwa posa, je, utakubali uolewe?
Oho. Ndio maana imebaniwa.
Sina sudi kama unaona.
Mara kompyuta ilizingua.
Hiyo ndio maana imebaniwa hiyo.
Kwa hiyo sasa unakuta ni vitu ambavyo ukweli hautaki.
ukweli ndo hautaki,
Asa mapresenter yenyewe ndo ana hizo. Sasa vijana wanawaua.
Lakini sasa sio kuua.
Anyway, we need that song, lakini sisi tunahitaji bwana. Ngoja tukimaliza watajua tunafanyaje.
Oya,
Sema ndo maana kompyuta ilizingua.
mbona kama Muro unataka kuua mtu wewe?
Moro anasemaje?
Mimi sina neno hapo.
Wewe unasema habari za mapresenter sio nini, ananiangalia mimi ananiambia samahani samahani. Sasa nifanye nini mwanangu?
Sasa wewe kwa wewe presenter wa hivyo?
Mimi nashangaa ananiita miayusho huyu.
Hawa presenter wa hivyo? Ona bwana, wewe bwana wewe. Unataka kukanyaga waya mbona rafiki yangu? Moro anataka.
Wacha haya mambo.
Pisha usikanyage waya. Bwana, sasa mimi bwana nachoomba bwana washikaji zangu nyinyi bwana tuachieni tu haya madude. Sisi tupo hapa EFM,
Yeah.
au sio?
tutaendelea, tutapambana nao, wengine tutapambana nao. Lakini pia sasa hivi kuna platform bwana, tunaweza tukauza kupitia platform mbalimbali bwana. So unaona watoto wa TMK sasa hivi wengi wamekuwa wabishi wabishi yani. Kina Maalim Nash wewe ongea na Maalim Nash, wanajua jinsi wanavyouza mziki wao sasa hivi. Na maisha yanaenda.
Au sio?
Kwa hiyo nafikiri sisi tunawahitaji bwana leo kama hivi unaona.
Sio wewe. Yaani hata mashabiki huko nje
Yeah.
Tunapata tabu sana tunapopita.
tunapata tabu vibaya mno hadi sometimes mtu yaani unajisikia unaishi kinyonge kinoma yani.
Umeona? Kwa hiyo basi nafasi bado ipo.